Mwezi wa tatu wote huu bwana ni mwezi wa mwanamke au wa wanawake duniani. Mama, unapoona mtoto wako tabia zimebadilika, usimwogope mtoto wa kiume kama sio msanii, yaani sio msanii, ni mtoto wako tu, anaenda shule, anarudi, ghafla anavaa hereni, ghafla anajichubua, ghafla anavaa legeza. Ujasiri wa kuongea naye huna, au uko bize, hujui kama mtoto amebadilika. Hebu uwe karibu na watoto wako, uwe na muda wa kuzungumza na watoto wako mama, ili wanapokuwa wanapitia changamoto mbalimbali wakueleze kama mama, na usiwe mkali kupita kiasi. Unapokuwa mkali kupita kiasi, mtoto hawezi kukuambia jambo lake lolote lile, hata kuwaeleza changamoto alizonazo. Kwa jenga urafiki na watoto walioko shule ya chekechea, walioko shule ya msingi, walioko sekondari, walioko advance na walioko chuo, bado ni watoto. Mtoto kwa mama hakui. Kaa naye, zungumza naye, ongea naye, uwe rafiki yake ili akueleze changamoto anazokutana nazo kama mtoto wa kike na kama mtoto wa kiume. Lakini kama huwezi, kuna mahali unashindwa kabisa kuongea naye, tupigie Peace Solution, watatuzi wa migogoro kwa njia ya amani, na mimi ndio katibu mtendaji Baraza la Utatuzi wa Migogoro, Peace Solution Tanzania. Tuko na makamishna humu, tuko na watu mbalimbali, tuko na viongozi mbalimbali, tuko na wasemaji wastaafu wa jeshi la polisi, tuko nao kwenye Peace Solution. Tuna watu wenye akili timamu ambao wanaweza wakamkanseli mtoto wako na hilo tatizo likaisha. Tupigie kupitia 065781 46 81. Tutakuelekeza ofisi zetu za Peace Solution Tanzania nzima, bara na visiwani. Tutakuunganisha moja kwa moja kwa mwakilishi wetu eneo ulipo. Langu jina bwana ni Dr. Yatosha, katibu mtendaji Baraza la Utatuzi wa Migogoro kwa njia ya Amani, Peace Solution. Kazi yetu sisi bwana ni kukuletea amani mpaka nyumbani kwako. Asante.